Sisi tumeokoka, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima na uhai.
Wewe na nani?
Na mume wangu, familia yetu.
Mimi na mume wangu.
Sisi tulikuja hapa Januari, tulikuwa tumeisha kabisa. Kisa na maana tulikuwa tumeachana na Mungu, sasa tukawa tumeisha kabisa, hatuna chochote. Tukakuja hapa Januari, tukapewa unabii kuwa miezi miwili tutapitia kipindi kigumu, kwa sababu sisi tulisherati tukaachana na njia za Mungu. Baada ya kwa hicho kipindi, kweli ni ukweli wapendwa, sisi ndiyo tulianguka sote.
Hata wewe ulisherati.
Nilikuwa mwanamke mpumbavu.
Shetani ashindwe. Mwanamke pumbavu kabisa.
Wakati bwanangu alisherati nikasema pia mimi nitalipiza kisasi.
Shetani ashindwe wa kulipisha kisasi. Wamama mumesikia? Usiende kulipisha nini?
Sasa pumbavu.
Ukawa mwanamke
Sasa vile tulikuja huku tukapewa unabii hapa El Shaddai, tukapewa unabii tukaambiwa kwa kipindi ya miezi miwili tutapitia kipindi kigumu. Ni ukweli sisi tumepitia kipindi kigumu. Tumefukuzwa kwa nyumba ya one bedroom. Hivi vile tunaongea hivi tumerudi kwa nyumba ya single room, na vile tuko na watoto wakubwa. Sisi tumekosa mpaka school fees ya watoto, hata tumesaidiwanga tu na mtumishi, tukakosa mpaka chakula, hata kukuja kanisani fare tulikuwa tunakosa, inabidi kanisa ndio inatusaidia. Hatukukuwa na chochote. Sisi tukamtumainia Mungu kupitia kwa maombi ya El Shaddai, hatukukufa moyo. Tukasema wacha tuendelee kumwabudu Mungu, tuone atatutendea nini kwa hiyo miezi miwili ambayo amesema. Mume wangu akaokokea hapo, nashukuru Mungu maana hiyo ilikuwa ni tamanio la moyo wangu. Nashukuru Mungu siku hizi tunakuja naye kanisani. Sasa sisi tukafanyiwa ubatizo, tunashukuru Mungu kwa familia zetu, familia ya mume wangu na familia yangu. Kwetu ni jeshi la wokovu, hawajawahi ona ubatizo. Kwa kina mume wangu ni Catholic, hawana ubatizo. Sisi hii familia peke yetu ndio tumebatizwa. Tunamshukuru Mungu. Tumeendelea hivyo. Last Sunday imekuwa ni meza ya ibada ya meza ya Bwana, ibada ya meza ya Bwana na anointing oil. Mkasikia wachungaji wakasema hata kama mapepo ya kwenyu yamekufunga kiasi gani, leo hii kupitia kwa meza ya Bwana walai haitakufunga tena. Sisi tulichukulia hilo neno kuwa kweli, neno la ukweli. Tulitoka hapa hiyo siku jioni, usiku saa 3, mume wangu akapigiwa simu mahali ambapo hajawahi peleka makaratasi, mahali ambapo hata hajuani na mtu, hata hakujua kama huyo rafiki anaweza mpigia simu. Kwanza hata alikuwa ashamdelete kwa simu. Akapigiwa simu akaambiwa unahitajika kesho saa 2:30 uje uchukue gari liko kule port. Mume wangu akamwambia kitu ya kwanza, lakini ujue ninapokuja kazini mimi nimebadilika. Mimi si yule Leonard ulikuwa unajua. Mimi sitaiba mafuta tena, sitakunywa pombe na sitasherati. Mimi nimekaa kando yake namsikia vile anapatia mwenzake hiyo maneno. Mimi nikanyamaza tu. Kumbe ule mwenzake hakusikia vizuri, alikuwa anajua ni ule Leonard wa kawaida. Asubuhi yake usiku kumbe amelala akipanga hatafanya Leonard asipate hiyo kazi. Asubuhi yake akapiga simu saa 2:30 akamwambia, we hata umechelewa, mdosi amesema usikuje hiyo kazi, dereva mwingine amepata hiyo gari. Kumbe hakuna dereva amepata gari, ni hiyo gari inangoja Leonard. Kidogo kidogo hivi Leonard akamjibu akamwambia ni sawa, haikuwa ni yangu, nangojea yangu. Kidogo kidogo yuapigiwa simu, yuambiwa kwani uko wapi? Njoo gari liko port. Mume wangu akatoka mbio, ndio huyo port. Hakuna kitu, alianza kuendesha gari bila barua yoyote, hakuna kitu aliulizwa. Kesho yake hata ndiye aliambiwa leta hiyo driving license yako. Tunamshukuru Mungu sana.
Ya Yesu makofi.
Sisi tunasikia tu kumnyenyekea Mungu na tunashukuru Mungu, yani tuna furaha kwa sababu hiyo kampuni ya Msomali ambaye hatambui hata Ukristo. Mume wangu peke yake ndiye ameenda pale akasimama akamwambia, mimi Jumapili liwe liwalo, mimi nitaenda kumwabudu Mungu.
Tupigia Yesu makofi.
Huyo mdosi akamwambia haiwezekani, hapa kwangu naona kama hatutafanya kazi. Mume wangu akamwambia kama ni hivyo basi ni sawa, mimi sitakulazimisha, lakini Jumapili nimekwambia mimi sitafanya kazi. Ikianza tu saa 6 usiku Saturday, mimi mambo nimeanza kushughulika na shughuli za Mungu. Msomali ameenda akatulia, akatulia, akamrudia akamuuliza, ulikuwa unasema aje? Nilikuwa nakwambia mimi Jumapili nitaenda kuabudu Mungu, sitaingia kazini. Msomali akamwambia, we ingia tu kazi, mimi nitakuongeza pesa. Mume wangu akamwambia, sitaki pesa za kuongeza kwa sababu ya kukuja Jumapili kazini. Mimi nataka tu haki yangu, lakini Jumapili siingii kazi, naenda kumwabudu Mungu. Si ndio huyu leo tuko naye hapa kanisani.
Kwa hivyo namshukuru Mungu. Mimi ni yule mama, yani nimefurahi, nashukuru Mungu na nimemwona Mungu hapa El Shaddai. Yule ambaye amepewa unabii ama unapitia katika hali ngumu. Hakuna hali ngumu yenye mtu amepitia kama vile sisi yenye tumepitia. Mama asimamie nyumba hizo miezi zote, na hata si ati yani ni vibarua tu, kukula ni shida. Wacha Mungu abaki kuwa Mungu.
Tumpatie Yesu makofi.